Mama mjamzito kabla ya kwenda kujifungua, je, kuna haja ya kunyoa zile nywele za kwa bibi aka mavuzi? Kiswahili kigumu. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Nywele za kwa bibi au tunaita mavuzi, sijui kama ni kweli kwa Kiswahili. Mara nyingi wakina mama wajawazito wanajiuliza maswali, je, wanaweza kunyoa nywele hizo kabla ya kwenda kujifungua? Kwa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani wa mwaka 2018 inaonyesha kwamba haina haja ya kunyoa nywele hizo, na unapozinyoa basi unaongeza uwezekano wa kupata maambukizi ya bakteria katika mazingira yako ya sehemu za siri, lakini vile vile si salama haswa kwa mama anayekwenda kujifungua kwa upasuaji. Kwa sababu unapojifungua kwa upasuaji, endapo umenyoa, unaweza ukawa labda kama umenyoa hivi karibuni, mfano labda ndani ya siku 3 kabla ya kuweza kufanyiwa upasuaji, inawezekana ukawa umejikata au kuna baadhi ya vidonda ambavyo ulivipata ambavyo inaweza kaongeza uwezekano wa kuweza kupata maambukizi ya bakteria kwenye ngozi, lakini vile vile ikaongeza uwezekano wa kupata maambukizi kwenye kidonda chako cha upasuaji mara baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji. Lakini vile vile mama anapojinyoa, hii tabia ya kuweza kujinyoa haswa kwa kutumia hizi viwembe au vimashine vile vya kuweka wembe, unaweza ukajikata hata unaposhiriki tendo la ndoa na mwanaume. Inawezekana si mjamzito au mjamzito, ukawa kwenye hatari ya kuweza kupata maambukizi, magonjwa ya ngono na magonjwa mengine ya bakteria, kwa sababu kutakuwa na michubuko na baadhi ya vidonda. Mungu ameweka zile nywele muhimu sana kwa ajili ya kupunguza msuguano wakati wa tendo la ndoa, lakini vile vile zinaweza kusaidia kupunguza ile hali ya ngozi kwa ngozi kukutana katika kipindi cha kwako wewe unapokuwa unafanya kazi zako, labda unapokuwa unatembea, unafanya shughuli zako. Kwa hiyo inapunguza ile misuguano na kazi nyingine nyingi sana. Hasa kwa mama ambayo anakwenda kujifungua, kiukweli hamna haja ya kunyoa nywele hizo. Wengi wao huwa wananyoa kwa hofu ya kwamba labda tutasema na madaktari au manesi kwamba yeye ni mchafu, lakini vile vile wengine ni utamaduni wao wa kabila lao kwamba hakikisha kwamba labda wanahisi kwamba ni usafi. Lakini vile vile zamani tulikuwa tunaambiwa na wazazi wetu, bibi zetu kwamba unyoe kabla ya kuweza kwenda kujifungua. Kiukweli hamna shida na unaweza ukaenda kujifungua bila shida yoyote. Lakini wengine walikuwa wanafikiri kwamba asiponyoa basi zile damu zinapotoka zinaweza zikagandiana mle na mwisho wa siku ikawa ni changamoto, ikaongeza maambukizi ya bakteria. Lakini kiuhalisia ni kwamba kama unafanya usafi, unaoga vizuri, hakuna shida. Sasa basi inawezekana wewe unapenda sana kunyoa na unajihisi kwamba hauko comfortable au hujisikii vizuri ukienda hospitali kujifungua na nywele zako zikiwa ndefu zile za kwa bibi au yale mavuzi. Kwa hiyo labda unapenda sana kuweza kunyoa. Sishauri uweze kunyoa kwa kutumia hizi mashine za viwembe au mashine hizi za umeme au za betri. Ni vema uweze kutumia labda mkasi akupunguze nywele. Kwa badala ya kunyoa, punguza zile nywele ziwe ndogo ndogo. Itasaidia sana hasa kama mnaenda kujifungua kwa upasuaji, kwa sababu kwa wale ambao tunakata ule mshono wa chini ambao ni fashion ya sasa hivi akina mama wengi wanapenda, inasaidia sana kuhakikisha kwamba wakati wa kushona kunakuwa hakuna shida, lakini vile vile na kufanya wewe mama uwe comfortable na vile vile na kusaidia. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakata kwa kutumia tu mkasi na unapunguza zile nywele. Usinyoe nywele. Unaponyoa nywele unaongeza uwezekano wa kuweza kupata maambukizi ya bakteria, iwe unataka kujifungua kawaida au unataka kuweza kujifungua kwa upasuaji. Sasa lini unyoe nywele hizo? Labda wewe unapenda sana kunyoa kwa kutumia hivyo viwembe. Kama unataka kunyoa kwa kutumia hivyo viwembe au mashine labda ya umeme au ya betri unayo huko nyumbani kwako, basi kama unanyoa iwe ni mwezi mmoja kabla ya wakati wako kuweza kujifungua, au yani iwe zaidi ya wiki 2 au zaidi ya siku 7 kuelekea kuweza kujifungua. Kwa hiyo kama labda upasuaji ni wiki 2 zijazo ndio unajinyoa leo, kuhakikisha kwamba kama unapata labda michubuko au vidonda, basi mwisho wa siku kunapofikia ule wakati wa kuweza kujifungua uwe umekwisha kupona. Japokuwa mimi sishauri sana uweze kutumia hizi mashine ambazo zinanyoa, zinapukuta nywele kabisa, kinabaki kipara tu. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unazipunguza tu kwa mkasi na unahakikisha kwamba zinakuwa level fulani ambayo ni nzuri. Tunajua kwamba kujinyoa kutumia hizi mashine au kwa wale ambao wanatumia baadhi ya yale mafuta au tunaita zile wax ambazo zinafanya kuvuta nywele, zinaweza zikapelekea wakati mwingine nywele ikashindwa kuota vizuri kwa sababu ilikatwa vibaya, na mwisho wa siku ikapelekea baadhi ya vipele kwenye sehemu za siri. Na tunajua kwamba mama mjamzito kuna ongezeko la homoni, ongezeko la usafishaji wa damu sehemu za siri, kitu ambacho kinaweza kupelekea changamoto, ukaanza kujisikia vibaya, ukapata miwasho, ngozi yako ikawa ina irritate mara kwa mara. Kwa hiyo ni vyema kuepuka kuweza kunyoa sana hizi nywele, na hakuna shida yoyote unapoenda hospitali kuweza kujifungua ukiwa na vuzi zako ziko pale, daktari atakusaidia uweze kujifungua vizuri au nesi, na mwisho wa siku utakuwa vizuri. Kwa hiyo usijali kama unaenda kujifungua kwa upasuaji. Kama unazingatia sana usafi, basi zipunguze, na huna haja ya kunyoa, hauna haja ya kunyoa kabisa nywele zako. Ile ya kusema kwamba unakuwa mchafu, kwa kweli hapana. Kikubwa tu zingatia usafi, oga vizuri, safisha mwili wako na hakikisha kwamba unazingatia usafi. Hii ni kwa wote, unajifungua kawaida, unajifungua kwa upasuaji. Kama nilivyosema, unahitaji kuweza kupunguza hizi nywele wiki 2 kabla ya kuelekea kufanyia upasuaji wako wa kutolewa mtoto au kabla ya kuelekea kuweza kujifungua kawaida. Unajinyoaje? Unakata nywele kwa kutumia mkasi, maana yake unazipunguza na sio unanyoa, unatengeneza ule upara. Si salama kiafya, iwe wewe ni mama mjamzito au hata kama ni dada tu ambaye si mjamzito. Sasa inawezekana una swali kuhusiana na kwamba mara baada ya kuweza kujifungua mtoto wako ambaye ni mchanga, lini uweze kunyoa zile nywele zake? Kama ulikuwa na swali hilo, basi unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiliza video hiyo. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.